Bili, kila mtandao una maneno yake, lipa bili. Lakini namba 4 mostly inalipa bili pale. Ushaenda pale, hatua namba 3 unachagua, wanakwambia weka namba ya kampuni. Sasa hapo muiandike namba ya kampuni ni 553111. Baada ya menyu ya fedha unachagua lipa bili, unatakiwa uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 533, no, 553111. 553111. Baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni either uandike neno Yanga au uandike namba 111. Neno Yanga au namba 111, kisha unaweka 2000 yako. Ukishaweka 2000 unaingiza namba ya siri na moja kwa moja unaingia kwenye draw. Nimewambia kesho tunafanya draw ya kwanza, lakini tutakuwa na washindi pia wa siku. Mshindi mmoja atapata kiasi cha shilingi 200,000, mshindi mwingine atapata kiasi cha shilingi 500,000, alafu yule mwingine anapata tiketi ya kusafiri na Yanga kutoka Tanzania kwenda Afrika Kusini, ambayo ina accommodation zote. Yaani wewe unakuja na begi lako tu. Kula, kulala, kunywa na kuenjoy ni kazi yetu Yanga, kuhakikisha wewe unasafiri ukiwa comfortable. Najua mmeziandika hizo namba, watumieni wenzenu kwenye magroup, waambieni wacheze kuanzia sasa hivi, draw inakwenda kuanza. Lakini la pili, wenzangu ambao tunasafiri kwa njia ya basi, kuna watu yani, unajua kuna watu yani michongo ya ndege sio michongo yao kabisa yani. Yaani wao furaha yao, of course tunaenda Rwanda ile watu tulienjoy kweli. Yaani chini huku kuna raha fulani unaipata kwenye safari. Wakaniambia mwenyekiti, tafuta pia basi letu twende. Ndugu zangu wana Yanga ambao mnataka kusafiri na Yanga kwa njia ya ardhini, tutawatangazia namba kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo utaipiga. Ukishaipiga hiyo namba, unatakiwa uwe na kiasi cha shilingi 600,000 kwa gharama za kwenda na kurudi. Tayari ninapozungumza na nyie kuna watu kama 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Unajua Yanga kuna level imefika, yani kuna watu hapa wanajua tushashinda, wanajiandaa na burudani ya Afrika Kusini. 10 kutoka Morogoro wameshalipa. Mwenyekiti, kwenye basi sisi tumo, tunataka twende kwa Madiba tukamnyoshe huko huko Mamelodi, huko kwao. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, fursa ya mchezo wetu imefunguliwa sasa hivi. Wai shiriki mara nyingi uwezavyo, kwa sababu ndio nafasi namba yako inaonekana mara nyingi. Cheza mara nyingi uwezavyo, uwe kwenye nafasi ya kwenda pamoja na kikosi cha, yani kwenye ndege moja na wachezaji, kwenye ndege moja na viongozi, na wewe una siti yako pale. Piga maselfie yako ya kutosha pale, mnapiga na story pale, mnaelekea Mamelodi pale Afrika Kusini kwa ajili ya kumaliza mchezo wa mzunguko wa pili. Ndugu zangu waandishi wa habari, eneo la mwisho ambalo nataka nizungumze na nyie ni kuhusu hamasa. Tumezoea kwenye mechi zetu za Young Africans tunampa mchezaji heshima ya hiyo mechi. Na safari hii dhidi ya Mamelodi Sundowns tumeendelea utaratibu huo huo. Sio kama tumeacha. Yaani tumeendelea. Baada ya Profesa Wabori Pacome Zouzoua kukiwasha kwenye siku yake na timu ikafanikiwa kwenda robo finali, na mechi hii pia tumempa mchezaji. Huyo mchezaji sitamsema leo. Simsemi leo, tumemhifadhi kwanza. Uzinduzi wa hamasa huyo mchezaji utakuja next week. Tutakuja kuwatangazia ni nani na shughuli zake zinafanyika, mtoko wake unakwenda vipi pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa wiki hii kuanzia leo kuelekea siku ya Jumatatu, tunaanza hamasa ya mguu kwa mguu, tawi kwa tawi. Nimetoka kuambia hii ni mechi ambayo tunaamini wanayanga tunaweza kuiamua. Kwa hiyo viongozi tumedhamiria na tumeamua kutoka leo tutakuwa tunatembelea matawi yetu mengi kadri tutakavyojaliwa, kuzungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa hii ushindi wa hii mechi. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, yako mahala tutawaita na yako matawi tutakwenda wenyewe.
Kuzungumza na wanachama wetu wenyewe. Kwa kuanzia leo tunakwenda tunatawi Kariakoo hapa gerezani hapo, tutatoka wote tutakwenda pale kwa kuanzia. Lakini hii hamasa ya safari hii tumeifanya tofauti kidogo. Kwanza wenye jambo lao waelewe umuhimu wa hii mechi. Yaani hawa wanayanga wenyewe kwenye matawi, mwenyekiti, katibu na wajumbe wake na mweka hazina na wanachama wao waelewe A to Z umuhimu wa hii mechi. Baada ya hapo tutakuja na hamasa nyingine wiki ijayo. Lakini kwa leo mpaka kufika Jumapili tutakuwa tunatembelea matawi yetu. Kwa hiyo wanayanga ambao mnanisikiliza mko Dar es Salaam, wenye vitu wa matawi, namba yangu ipo, mnaweza mkaja pia Instagram mkamtumia message au mkamtumia message Jimmy Kindoki, Jecha yuko hapa, au mkurugenzi wetu Ibrahim, mkamwambia tunaomba mje tuzungumze kwenye tawi letu hapa na hapa, tupange mipango yetu ya kumchinja Mamelodi hapa kwenye tawi letu. Tutafika sisi, iwe ni Kariakoo, Mbagala, Mbande, wapi, tutakufikia. Tuzungumze kwanza wanayanga kuelekea jambo letu la Jumamosi. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe maswali kama yapo, tulimalize hili jambo. Maswali naomba nipokee machache tu yasizidi matano. Swali lingine au nijibu kwanza hili? Jibu kwanza, eh? Sawa. Iliyotolewa ni kauli ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro. Na kauli ya wizara ni maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maelekezo hayo yakishuka kwenye wizara, kwetu tunakwenda kwenye utekelezaji. Sisi kama stakeholders wa football, inachotuelekeza wizara, sisi hatuna room ya kuweka comment au opinion yetu. Tunakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio maana mwanzo nikawaambia ushindi wa Yanga sio ushindi wenye sifa kwa club peke yake, ni ushindi wenye sifa na kwa taifa letu la Tanzania kwa ujumla. Tutaiheshimisha nchi yetu tukimfunga Mamelodi, tutamheshimisha rais wetu, tutamheshimisha pia na waziri wetu, tutaiheshimisha pia na ligi yetu. Kwa sisi hatuna maoni, bali tunakwenda kwenye utekelezaji. End of the story. Swali lingine kama lipo.